Sawa. Moja ya kitu ambacho kamanda amezungumza ni swala zima la ushirikiano kati ya chama cha walimu pamoja na jeshi la polisi, hasa katika swala zima la ulinzi shirikishi. Wiki iliyopita tumeona walimu wasioajiriwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii na ikapelekea au vijana hao kukamatwa na jeshi la polisi. Wewe kama kiongozi wa walimu hapa nchini kwetu Tanzania, kauli yako ni ipi? Kwa sababu swala zima ambalo linazungumzwa sasa ni swala la amani hapa nchini, na wale vijana wameonekana kama wanataka kuchafua hali ya hewa hapa nchini.
Of course vijana hao wana haki za msingi, sema ni namna tu ambavyo wanazitafuta haki zao hizo. Sasa hivi nchi yetu ni nchi ya amani. Tunaye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye mwenyewe anazungumza mambo ya maridhiano, ana 4 R's katika utumishi na utawala wake. Kwa hiyo ni swala la kutumia 4 R's na kuna milango mingi ya kuweza kuzitafuta haki. Na pia nakumbuka Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais Utumishi Simbachawene alitoa rai kwa walimu hao waweze kufika ofisini kwake bila hofu yoyote ili wasikilizwe, na kama kuna changamoto ziweze kupatiwa ufumbuzi. Maana kuna sekretarieti ya ajira ambayo inafanya kazi hizo za kuajiri walimu. Nadhani hili swala lao walimu ni swala ambalo ni muhimu. Tunatambua wamesoma na wanahitaji kupata ajira, kwa sababu kwa elimu yetu wa Tanzania ukishasoma ni muhimu kuajiriwa. Kwa hiyo nadhani huenda wameshamuona Mheshimiwa Waziri, na kama hawajamuona najua watakuwa wanajipanga kwa ajili ya kufanya hivyo.
Kwa hiyo kwa wale wengine ambao pia wanahitaji kufanya namna ile, wewe unawabariki kwa namna gani?
Asante.
Kwa sababu
Mimi nawasihi walimu wenzangu, walimu ambao bado hawajapata ajira, waitafute haki yao kwa kupitia majadiliano. Of course suluhu hailetwi kwa kwenda kwenye media kuweza kuzungumza. Suluhu inatafutwa kwa majadiliano, na sisi chama cha walimu tupo kwa ajili ya kutetea walimu. Kwa hiyo nasi tunaamini hao ni walimu wenzetu, muda wowote wafike hata ofisini kwetu pia tutashauriana na tutaona cha kufanya namna ya kuwasaidia pia.
sawa, leo kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma amefika hapa na ametoa baadhi ya vitu, lakini kipindi cha nyuma hapa, kama ulivyotueleza, interview yako ya mwisho ulifanyia ukiwa kule nje, kulikuwa patoshi hapa. Katika hili pengine mahusiano yetu na walimu ambao pengine wameonekana kama wakitumika hivi, unatoa wito upi? Maana sasa hivi inaonekana hali ni nzuri.
Asante. Sasa hivi kweli hali ni nzuri, tuna utulivu ndani ya chama chetu, na tunawaomba walimu tuendelee kutulia, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sasa tunaendelea na kliniki inayoenda kwa jina la Samia Teachers Mobile Clinic. Kliniki hii inaenda inatatua changamoto za walimu wote nchi nzima. Tumezunguka, tumemaliza mikoa 20 ya Tanzania bara. Tulianza mkoa wa Kagera, tukaenda Kigoma, tukaenda mkoa wa Katavi, tukaenda Rukwa, tukaenda Dar es Salaam, tukaenda Pwani, tukaenda Lindi, Mtwara, Ruvuma, Njombe, Iringa, Songwe, Mbeya. Baadaye tukarudi tukaenda mkoa wa Singida, Tabora, Shinyanga, Simiyu, Mara, Mwanza na Geita. Na sasa tunaendelea kwenda kuhitimisha awamu ya 5 ambayo inachukua mkoa wa Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Morogoro na hatimaye Dodoma. Tutahitimisha hapa tarehe 23. Kwa hiyo mimi nawasihi walimu wenzangu waendelee kuwa na subira, maana kliniki hii ambayo tunaendelea nayo pia inahusisha wizara ambazo mama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia washirikiane na chama cha walimu. Kuna wizara ya ofisi ya Rais utumishi wa umma na utawala bora, kuna wizara ya ofisi ya Rais TAMISEMI, kuna wizara ya elimu, sayansi na teknolojia, kuna wizara ya fedha, tuna watu wa PSSF, mifuko inayowahusu watumishi wa umma, lakini pia tuna watu wa TSC, tume ya utumishi wa walimu makao makuu. Kwa hiyo hizi wizara zote tuko nazo, na leo tuko Manyara, tuko mkoa wa Manyara. Zoezi hili linaendelea, na baada ya hapo tutaenda Arusha na kuendelea katika mikoa ambayo nimeitaja hapa. Kwa hiyo naamini baada ya muda mfupi changamoto za walimu wote Zitakuwa zimetatuliwa, hata kama zitabaki ni chache tu ambazo zitakuwa nje ya uwezo wa timu tulionayo, nazo zitafikishwa makao makuu kwa ajili ya kupatiwa ufumbuzi. Asante.
Asante sana.
Asante.